Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika swali: kwa nini tutoe zaka ya mahari kabla ya ndoa, ya ndoa wakati wa ndoa? Maana yake unaweza ukawa umeolewa, haya mambo hukuyajua, sasa umeyajua, nifanyeje? Hilo ndio la pili. La tatu, inawezekana ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali, wakati unaanza biashara hukujua kwamba na mtaji unatolewaga zaka, biashara imeshaendelea hivyo hivyo ilivyo, nifanyeje? Ni swali tu la kujenga uelewa. Lakini mtu wa tatu au la tatu au la nne, inawezekana unafanya biashara, unafanya kazi zako, lakini pia huoni umuhimu wa kutoa zaka. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza, ule mstari, anzia mstari wa 5. Sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Ishia hapo kwanza. Kuna maelezo ambayo yametangulia hapo juu. Kuna maelezo yaliyotangulia hapo juu yana maana kabla haujafika mstari wa 5. Kwa Bwana anakupa jibu. Anasema wewe ambaye umeshaendelea hatua kadha wa kadha na hizo hatua umezifanya kwa makosa, anakupa option ama anakupa ushauri ama anakupa maelekezo. Ndio maana ya basi sasa. Kumbuka tulikotoka. Kwa nini tulipe zaka ya mahari? Kwa nini tulipe zaka ya ndoa? Kwa nini tulipe zaka ya mbegu? Kwa nini tulipe zaka ya mavuno? Mungu anasema basi sasa. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Kutafakari. Zitafakarini njia zenu. Tunatafakari nini? Kwa kama Mungu anasema tutafakari, kwa maana yake hapo usipite kwa haraka. Kwa nini tulipe zaka ya mahari? Tafakari. Na katika kutafakari juu ya kwa nini, twende kitabu cha Mwanzo 34.
Kwa nini tulipe zaka ya mahari? Zitafakarini njia zenu. Je, mlipokwenda kuchumbia mlilipa zaka? Je, mlipochumbiwa mlilipa zaka? Mwanzo 34 mstari wa 8 mpaka wa 12. Biblia inasema namna hii: Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu inatamani binti yenu, tafadhalini mpeni amuoe, mkaoane na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatwae binti zetu, nanyi mtakaa nasi, na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara umo, mpate mali umo. Shekemu akamwambia baba yule msichana na nduguze, nikubarike machoni penu, na mtakavyoniambia nitatoa. Mjapoongeza sana mahari na zawadi, nitatoa kadiri mtakavyoniambia. Lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Kwa hapa tunaona watu wa taifa la Wahivi. Hili ni taifa ama kabila, lakini hapa Wahivi ni taifa, wanataka waoane na wana wa Israeli. Kutoka 34 mstari wa kwanza limetajwa kabila lao, taifa lao ni Wahivi. Kwa hapa nataka ukumbuke wana wa Israeli ni uzao wa Ibrahimu, wamezaliwa chini ya agano ambalo Bwana aliingia na Ibrahimu baada ya kutoa zaka, Mwanzo sura ya 14 na Mwanzo sura ya 15. Wana wa Israeli ni uzao wa Ibrahimu uliozaliwa chini ya agano baada ya Ibrahimu kutoa zaka kwa ajili ya uzao wake, kwa ajili ya nchi yake, kwa ajili ya kizazi chake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14, sura ya 15, Mungu akamuingiza kwenye agano. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza, anasema baada ya mambo hayo ya Mwanzo 14, baada ya mambo hayo yaliyotangulia ya Mwanzo 14 ni mambo ya kutoa zaka. Ibrahim anatoa zaka kwa Melkizedeki kuhani mkuu. Wakati Ibrahim anatoa zaka, Waebrania sura ya 7 kuanzia hiyo sura yote ukiisoma, lakini mstari wa 9 anasema tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, mstari wa 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kwa hapa Lawi anayetaja ni wa kizazi cha Yakobo, kizazi cha 4 cha kina Musa. Kwa wakati Ibrahim anatoa zaka, Mwanzo 14, hakuwa na mtoto. Kumbuka wale ambao mmefuatilia, nilifundisha nikasema ndani ya viuno vya mwanamume kuna mbegu, ndani ya tumbo la mwanamke kuna mbegu. Kwa tunapofunga ndoa, Bwana anaibariki mbegu ya mwanamke na mbegu ya mwanamume anawaambia nenda sasa mkazae. Kwa wakati Ibrahim anatoa zaka, maana yake kwenye viuno vyake alikuwa amebeba watoto na Lawi akiwemo. Kwa hakutoa zaka kwa ajili yake, alitoa zaka kwa ajili ya uzao wake. Baada ya hayo ndo Mungu anamwambia Mwanzo 15. Baada ya kutoa zaka, Mungu anamwambia uzao wako utakuwa mwingi, na uzao wako nimeshaubariki, utamiliki mlango wa maadui zake. Lakini baraka hii inatokana na tendo la kutoa zaka. Kwa tunarudi Mwanzo 34. Baada ya Ibrahim amekufa, Isaka amekufa, Yakobo amezaa watoto. Tayari anarudi katika nchi ambayo Mungu alimwapia Ibrahim. Akamwambia nchi hizi zote nitakupa. Kasome Mwanzo 15 Ibrahim alipewa nchi 10. Niliyataja, naomba niyarudie tena. Turudi Mwanzo 15 mstari wa 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Nimekupa nchi ya Mkeni, nchi ya Mkenizi, nchi ya Mkadamori na Muhiti na Mperizi na Mrefai na Muamori na Mkanani na Mgirigashi na Myebusi. Kwa ukizihesabu hizi nchi Bwana alimpa Ibrahim. Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Angalia. Biblia inasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi na kunena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Yapi mambo hayo? Mwanzo 14:17. Biblia inasema Abraham alipotoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa ni kuhani mkuu wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa tunaposema fungu la 10, maana yake zaka, tithe. Kwa wakati Ibrahim anatoa sasa, kizazi chake kinazaliwa chini ya agano ambalo Mungu ameagana naye. Tunarudi Mwanzo 34, nilikuwa nakuleta. Isaka alipokuwa anasimama akamzaa Yakobo. Kwa Yakobo mahali hapa amerudi katika zile nchi ambazo aliambiwa ni urithi wa watoto wake, lakini zile nchi ilikuwa ni ahadi. Kwa mahali pale walikuwepo wenyeji wa nchi. Kwa Bwana aliwaambia uzao wa Ibrahim, wenyeji wa nchi hii msioane nao, wala msiwape watoto wenu, wala msiwape binti zenu. Maana yake msitengeneze mahusiano hawa watu. Biblia mahali hapa inasema baada ya kurudi wenyeji wa nchi ambao ni Wahivi wakamfata Yakobo, tunaomba tuoane, muoe kwetu na tuoe kwenu, mkae pamoja nasi katika nchi hii, mkafanye biashara, mkafanye na mali. Ndani ya kuoana kuna biashara, ndani ya kuoana kuna mali. Sijasema mimi, Biblia ndivyo inavyosema. Mkaoane na sisi, mkafanye biashara na sisi. Baada ya kuoana mpate na mali kwenye hiyo ndoa tutakayokuwa tumeingia. Kwa familia yoyote kati ya mme na mke, ndani mwao kuna kitu cha mali. Kwa unapoenda kuoa, unapoenda kuolewa, usisahau kuchukua mali. Unapoenda kuoa, unapoenda kuolewa, usisahau kuchukua mali. Kwa nini nasema hivyo? Zitafakarini njia zenu. Twende Mwanzo 34, ni kuongezea andiko hapa. Mwanzo 34. Mwanzo 34 mstari wa 20 mpaka 24. Hamori baba yake Shekemu, yule alienda kuchumbia, na Shekemu mwanae wakaja langoni pa mji wao, mji wa Wahivi, wakasema na watu wa mji wao, watu wa nchi yao, watu wa familia yao, watu wa kabila lao, wakanena, watu hawa wana wa Israeli wana amani nasi, basi na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi hii ni kubwa ya watosha, na tutwae binti zao kuwa wake zetu, na binti zetu tuwape wao. 22.
Kwa sharti hiyo, wakati anaenda kuoa kule juu, hili sharti alikutajwa, analitaja kwa watu wake kwa siri. Kwa sharti hiyo moja tu, watapatana nasi, wakae wote kwetu, tuwe watu wamoja, kama tukitahiriwa na kila mwanamume kama walivyotahiriwa wao. Twende 23. Je, sikia mambo hapa. Kondoo zao watu gani? Wana wa Israeli. Kondoo zao watu gani? Wana wa Israeli. Na mali zao wana wa Israeli. Na wanyama wao wote wana wa Israeli, hawatakuwa mali zetu. Kwa hapa anasema, je, kondoo zao na mali zao na wanyama wao wote hawatakuwa mali zetu? Basi tupatane nao tu, watakaa kwetu. Wanasifiwe sana. Huku juu Shekemu na baba yake wanasema, nanyi mtakaa nasi na nchi itakuwa mbele yenu, kaeni na kufanya biashara umo, mpate na mali umo. 23, sikia maneno mengine yanabadilika huko kwa siri chumbani. Je, kondoo zao na mali zao na wanyama wao wote hawatakuwa mali zetu? Nataka utafakari hapo. Wameenda kuoa, wanasema jamani, tunaomba tuzaliwe, tunaomba mtupe binti zenu, tunaomba mtupe vijana wenu, tupatane nanyi, mfanye biashara na sisi, mfuge, mzae, muongezeke, mali zenu zitaongezeka, mtapata hapa. Lakini ukienda mstari wa 23 unaona hila. Wanataka wawaondoe kwenye agano hili wawachume. Wanaambiana hawa tukiwapa wake, tukiwapa wa binti zetu na binti zao wakaolewa kwetu, hawa mali zao, ng'ombe wao, mifugo yao itakuwa mali zetu, sio za pamoja, zetu. Kwa unapoenda kuoa, unapoenda kuolewa, fahamu haya mambo vizuri. Kwa hapa tunaona kinachofanyika. Kwa leo hii usipojua cha kufanya, kuna watu watakufanyia. Kijana Shekemu alipoona binti wa Israeli wana baraka ndani, akajilipua. Huku anasema moyo wangu nampenda, kumbe huku anaangalia mali zilizoko ndani ya binti. Kwa anawaambia hata mahari yoyote, tumesoma hapo mstari wa 12, hata mahari yoyote mtakaoniambia mimi nitatoa ili nimpate huyu, maana ndani ya huyu kuna mgodi. Kunalo lifundisha kanisa hapa lililoko hapa na lililoko kule nyumbani, kabla ya kuoa, kabla ya kuolewa, hiyo mahari uliyopangiwa iangalie mara mbili mbili na itolee kwanza zaka. Maana yake zaka ni kile kinachotakasa lile donge zima unalolipeleka. Zaka ni neno linalotokana na neno la Kiarabu linaitwa zakati. Maana yake kinachotakasa. Kumbuka Kiswahili kimetoka kwenye maneno ya Kiarabu. Kwa zakati maana yake kile kinachotakasa. Kinatakasa nini? Mfumo. Waebrania anasema waziwazi, ninachokifundisha ni zaidi ya zaka. Kwa mahali hapa hawa watu wa Shekemu hawa, wa hivi hawa ndugu zake Shekemu wanasema hawa wakisha kubali tu tumewapata. Mwanzo 31 mstari wa kwanza. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yetu yote na baba ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata ufahari, amepata fahari hii yote. Wale ambao ni wasomaji wa Biblia wanafahamu wakati Yakobo anakwenda kuoa kwa Labani, akafika eneo moja linaitwa Rudhu. Usiku ule wakati amelala, akaona ngazi ncha yake inatoka ardhini inafika mbinguni. Kitabu cha Mwanzo sura 28. Biblia inasema Yakobo alipoamka katika usingizi wake, Akasema, kweli Bwana yuko hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akasimamisha nguzo na kumimina mafuta juu yake. Kwa hapa tunaona Yakobo anajenga madhabahu kwa jiwe na juu yake anaweka mafuta. Mafuta yanawakilisha zaka, kinachotakasa, zakati. Andika, mafuta yanawakilisha zaka, zakati, kinachotakasa. Akaweka mafuta akamimina, akasema, Bwana, ninakwenda katika nchi ya Padaramu. Bwana, ukinilinda nitokako, ukanipeleka huko, ukanipa mali, ukanipa watoto, ukanipa uzao, ukanipa Mungu baraka, nitakaporudi hapa nilikosimamisha jiwe hili, mimi Mungu nitakutolea zaka ya kile ambacho umenipa huko niendako. Kwa zaka ya mbegu hapa ni mafuta. Zaka aliyoitoa aliporudi ni zaka ya mavuno. Zakati, kinachotakasa. Mafuta, sanctification. Mafuta ni anoint. Mafuta yanasafisha. Kwa hapa anakwenda akiwa tayari ana mfumo wa ndoa, ana mfumo wa mali, ana mfumo wa uchumi kwenye mikono yake. Alipofika katika nchi ya Padaramu, yule mzee Labani sio Mwisraeli, yeye akaona Yakobo amebeba kitu, akamwambia, mwanangu, naomba nitumikie. Akamwambia, nitumikie miaka 7 hii nikupe binti yangu Raheli. Kwa Labani akiwa anajua kwenye mikono ya Yakobo kuna utajiri, na Yakobo naye anafahamu kwenye mikono yake kuna utajiri. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Hajasema atabariki kazi, anabariki kazi ya mikono yako. Kwa ukitaka kupata baraka, fanya kazi kwa mikono yako. Kwa mikono yako imebeba uwezesho wa kimungu unaotengeneza mtu kuwa tajiri. Kwa ukitaka kuwa tajiri, nyosha mikono yako, fanya kazi. Bwana anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa kama mikono haifanyi kazi, hakuna baraka. Kwa Yakobo akafanya kazi miaka 7, mshahara wake ule aliyokuwa anaupata ni mahari kwa Raheli. Yakobo anaambiwa na Labani, naomba tusome maneno haya. Labani akamwambia mkwe wake ambaye ni Yakobo, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kwa Labani ni mwabudu miungu tu, lakini maadamu Yakobo amekubali kuoa kwenye nyumba ya Labani, Labani ananyosha mikono anasema, mwanangu Yakobo, Mungu wako Yakobo amenibariki. Bwana amenibariki kwa ajili yako. Maana yake bila wewe mimi nisingebarikiwa. Kwa wakati Labani anampa Yakobo Lea na Raheli, alikuwa anachukua baraka za Yakobo anazileta kwake. Kwa Yakobo yeye alikuwa anachukua mfumo wa utajiri. Labani alikuwa anachukua mfumo wa utajiri toka kwa Yakobo anauingiza kwake. Mathayo 5:13, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Wewe ni chumvi ya kule ulikoolewa. Wewe ni chumvi ya kule ulikooa. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha. Yakobo anasema, Labani anasema, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa bwana, usiondoke bwana, kaa hapa hapa bwana. Unapewa mpaka na kiwanja, jenga hapa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akamwambia 28, Mwanzo 30 mstari wa 28. Akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Yesu alimponya mtu mmoja kwenye Biblia, anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo, kipofu. Yule kipofu kabla ya kupona kaletwa kwa Yesu, ameshikiliwa mkono aoni. Yesu akamuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Yakobo alipoingia Padanani hakutaka mali, alitaka wake. Yakobo alipopiga hodi kwenye ile familia, alichoomba ni kupata wake, ni kupata mke. Yakobo hakutaka mali kwa Labani. Kwa miaka 14 Yakobo alikuwa na mke, alikuwa na watoto, hakuwa na mali. Yakobo alikuwa na wake wawili, Raheli na Lea, na akawa na watoto 12 bila mali. Kwa miaka 14 Yakobo akawa na wake wawili, Raheli na Lea, na watoto 12, hana mali, hata kijiko hana, yuko ukweni anapiga misere. Mali za baba mkwe zinaongezeka, mali za mama mkwe zinaongezeka, maisha ya mashemeji yanaongezeka, aliyeoa kapuku. Kwa Yakobo aliposhtuka mwaka wa 14, kichwa kimeanza kupata mvi kama cha kwangu, hana kitu. Ndipo akamwambia Labani, mzee mimi naondoka. Mzee akasema sasa tuafa. Mwanzo 30 anamwambia baba, mimi naondoka. Mstari wa 26, Mwanzo 30:26, mzee mimi naondoka, niende nikaangalie mambo yangu. Mzee akajua da, pesa tuliyopiga miaka yote huyu bwana anaondoka nazo. Akampigia magoti, anamwambia mwanangu, kama nimeona fadhili machoni pako, naomba uendelee kukaa, tunakupenda. Yakobo akasema hapana. Akasema mzee Labani pale, sema mshahara. Na mimi nilikuwa natafuta hicho. Kwa wakati anakwenda kuoa hakusema mshahara, ameshaoa ndo anasema mshahara. Kwa nini tulipe zaka? Ndani ya zaka kuna mshahara wako humo. Akamwambia sema mshahara. Mzee naye kajichanganya. Yakobo naye alikuwa anamtafuta mzee ajichanganye. Kwa wakati anaoa, anakwenda kuoa, hakutaka mali, alitaka miguu, wanawake nini nini. Kumbe ndani ya huyo unayemwangalia kuna mali. Usipotaka mali zinabaki huko kuliko oa. Unaweza kijana ukaoa na binti akaolewa, mnaenda kutengeneza familia maskini. Ukiangalia upande huu kuna mali, upande huu kuna mali. Nyinyi mliozaliwa kwenye mali hamna mali. Why? Mliziacha mlipokuwa mnaoana. Kwa hiyo akamwambia sema mshahara, taja mali unazotaka. Uhusiano wa Labani na Yakobo upo ndani ya Raheli na ndani ya Lea wake zake. Tuwape binti zetu, tukubaliane nao, lakini mali zao ziwe zetu. Kutoa Mwanzo 34 mstari wa 23, hawa wanachukua mali kwa Yakobo, na kweli Labani anasema mali nimepata mwanangu. Akamuuliza Yakobo, nikupe nini? Kwa Yakobo akataja mali, akataja wanyama wa aina fulani ambao anawataka. Kweli umenipa Raheli, umenipa Lea, lakini nataka wenye miria miria na wenye maraka maraka. Kwa Yakobo sasa akagundua hana mali, kwa sababu wakati anaoa hakutaka mali. Swali, wewe uliyeoa ndoa yake na mali? Kunaweza ukaona hapa Yakobo akataja, Labani akasema hamna shida. Twende mstari wa 31. Baada ya Yakobo kutaka mali, Mungu alifanya nini? Mwanzo 31 mstari wa 8. Aliposema walio na madoadoa, watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Kwa hiyo Mungu hakupi usichotaka, hata kama ni haki yako huwezi kupewa mpaka mwambie Mungu nipe, aombaye upewa. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Unaomba nini kupitia Raheli? Unaomba nini kupitia Lea? Unaomba nini kupitia Yakobo? Kwa hapa Yakobo anasema baba yenu alipokubali akasema wenye milia milia, wenye maraka maraka watakuwa wao. Mungu akamnyang'anya mali akampa Yakobo. Neno kunyang'anya maana yake inatumika nguvu, by force, by power. Kwa hiyo huwezi kupata mali bila kutumia nguvu. Mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bwana amemnyang'anya yule aliyekuwa amewanyang'anya kwa miaka 14. Labani alimnyang'anya mali Yakobo kwa sababu Yakobo siku anakwenda kuoa hakutaka mali kupitia Raheli, hakutaka mali kupitia Lea. Na kweli wengi tunapoenda kuoa tunaangalia figa. Kumbe zaidi ya figa, ndani ya mwanamke kuna baraka, ndani ya mwanamume kuna baraka ya mali. Kwa huzipati na uzioni kwa sababu wajanja walimnyang'anya baba yako siku anamuoa mama yako, wakachukua mali. Wajanja wamemnyang'anya mama yako siku anaenda olewa, wanamsend off, ana mali, hana mfumo. Ndani ya mwanamke Hawa kuna mali. Kasome Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili. Mungu alipowaumba aliwaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale, mkatiishe, mkamiliki, mkafanye biashara na ndege wa angani. Aliwakabidhi kila kitu. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye hana mali. Kwa ndani mwako kuna kitu cha kiroho kinachohusu mali. Bahati mbaya una maisha ulionayo kwa sababu wajanja wamekunyang'anya. Neno kunyang'anya sio ustaarabu pale. Kwa Labani alimnyang'anya Yakobo miaka 14 mali. 6 ya mwisho Yakobo amekaa kwa Labani miaka 20. Mzee Labani alipotamka nimekubali uchukue wenye maraka maraka, uchukue wenye madoadoa, mali zikaanza kuhama kwake kwenda kwa Yakobo. Kuna nguvu katika tamko. Kwa kinywa mtu anakiri, anapata wokovu. Lazima ukiri. Kuna watu wanatamani kuolewa, lakini unaolewa na nani? Ana nini ndani? Kuna watu wanataka kuoa, anayekuoa akabeba nini? Sio ukaoa vinyago. Kwa familia zetu wana wa Mungu zimefia hapa. Biblia inasema Mungu akamnyang'anya. Wewe umenyang'anywa na nani mali zako? Ayubu 20:15. Amemeza mali, amekunyang'anya mali, ataitapika. Lakini hawezi kuitapika usipomtapisha. Kwa hapa Labani anatapishwa na Mungu. Ayubu 20:15. Amemeza mali lini? Siku unaolewa, siku unalipiwa mahari, siku umeenda kulipa mahari, watu wakachukua na mali. Amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Bwana akamnyang'anya mali. Raheli na Lea wakamwambia Yakobo, tunafahamu baba alituuza, tunaelewa kwamba baba alitupiga bei hii miaka 14 aliyokutoza mali. Tunashukuru Mungu wako kwa kumnyang'anya baba mali, kwa sababu hizi mali zinakwenda kuwa urithi wa watoto wetu. Vijana wa kiume wa mzee Yakobo wakapiga kelele, shemeji katajirika, kapata ufahari huu wote, Baba, baba, tumekuisha baba. Unanielewa vizuri? Mwanzo 31 mstari wa kwanza. Wanaolalamika ni wa kiume. Wanaona hii miaka 6 ya mwisho zizi la Yakobo linaongezeka. Baba akakubali mkwe achukue, na Mungu wa mkwe akamnyang'anya. Sasa omba unapoenda kuoa, Mungu wako awe na nguvu kuliko Mungu wa ukweni. Unaweza ukawa na Mungu ambaye hafanyi kazi. Nguvu ya Mungu unayo, lakini haifanyi kazi. Waefeso 3:20 anaeleza kwamba nguvu itendayo kazi ndani mwenu. Kwa kuna watu kama Yakobo wana nguvu za Mungu hazitendi kazi. Miaka 14 anachungishwa mbuzi tu. Siku alipogundua, siku alipoelewa, akamwamsha Mungu atendaye kazi. Biblia inasema basi atukuzwe nani? Yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yote tuyaombayo wala tuyawazayo, kwa kadiri, kwa kadiri, kwa kadiri, kwa kadiri. Kadiri ni kipimo, itendayo kazi ndani mwetu, sio ndani ya Mungu. Kwa ukienda kuoa, Mungu wako umemtia mfukoni, unaangalia miguu ya dada, utakuja na miguu. Ukienda kuolewa, akili yako umeiangalia kwenye kifua, utatoka na kifua. Anasema baba ametuuza. Maana yake mzee Labani aliwaambia watoto wake, huyu jamaa ni tajiri, nimeshaangalia kwenye mzimu wangu. Kumbuka huko mbele nitakuonyesha mzee Labani alikuwa mshirikina, msoma nyota. Angalia vizuri. Baba kamuona Yakobo kwenye nyota. Wale mamajusi wa mashariki wakaona nyota. Kwa hawa Yakobo kashamuona, Labani kamuona, Yakobo hamuoni Labani. Kwa sababu Mungu wake kamlaza, yeye shida yake ni mwanamke tu. Ukishampata mwanamke, what is the next? Ukishapata watoto, what is the next? Ndoa ni familia. Kuna wazazi ambao hawezi kusomesha mtoto, hana hela. Huwezi kuwapa watoto wako urithi, huna hela. Dada yake ameolewa akaondoka na mgodi. Tangu aolewe ameanza kufilisika. Shemeji, kaka watu, kaka mtu anapiga kelele. Shemeji kaondoka na kila kitu. Kwa ndani ya Raheli, ndani ya binti Raheli ndimo kulikuwemo na hela. Raheli ndiye aliyekuwa anabeba mkoba wa baba. Ndio maana siku ya kuondoka aliondoka na mkoba, vinyago vya baba yake. Kasome Mwanzo 31. Raheli mtoto wa Labani siku anaondoka kaondoka na mkoba wa uchawi. Hajauacha. Ana meremeta, kumbe na mkoba unameremeta ndani. Kwa kuna watu ambao mmeoa na uchawi. Raheli akabeba vinyago. Anafikiria Mungu wa Yakobo ni Mungu wa vinyago. Kwa wewe ulipotoka kwenu kuna kitu ulipewa. Bibi yako kakupa, nenda nacho hiki mwanangu, mkiraro weke chini ya kitanda. Wewe unafikiri umepewa zawadi na bibi, kumbe umepewa ndumba. Mnakuwa mnanimotiwa na bibi. Shangazi kakupa bangili. Hii bangili mwanangu uivae usiku, usiivue. Wewe unafikiri umepewa bangili, kumbe umepewa darubini ya uchawi. Kwa Raheli hakubeba vinyago kwa sababu alijua utajiri wa baba yake unatoka kwenye miungu. Kwa unaweza ukaoa, lakini ukaoa Mungu wa mke wako kama Suleimani. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11, Suleimani akaoa wake wengi, akaoa na miungu yao wakaja nayo Israeli. Kwa Raheli hapa anakwenda Kanani, anakwenda na mfumo. Kwa kuna watu wana magonjwa wameyachukua kule walikooa ama walikoolewa, lakini kabla ya hapo hawakuwa hivyo. Unaweza ukawa ni dada, kabla ya kuolewa ulikuwa unavuma, tangu uolewe umekuwa kachumbari. Hauvumi, kila kitu chako kimeshuka down namna hii. Aliyekuoa alikuwa anajua. Tunaomba kuzaliwa, kweli umezaliwa. Kwa ninachotaka uelewe, kabla hujaingia kwenye hatua ya ndoa, make sure that, hakikisha Mungu wako anahusika. Lakini ukisema nimemuona dada, moyo wangu umempenda, watu wa hivi wanasema wa hivi. Tabia ya kihivi ni tabia ya hila.
Unatendewa huku unapigiwa vigeregere. Haleluya, asante. Moyo wa hila, hawakwambii ukweli. Mwanzo 34 mstari wa 9 hadi wa 12 wanasema tunaomba tuoane, mfanye biashara kwetu, mkae na sisi mpate na mali. Unakuja kuonekana Mwanzo 34 mstari ule wa ngapi? Wa 20 mpaka 24. Ule wa 23 wanasema hawa tukiwapa watoto wa kike, tukiwapa watoto wa kike tukaoa kwao, wakaolewa kwetu, hawa wana baraka za Ibrahimu. Kwa mali zao, utajiri wao, fedha yao itakuja kwetu, kwa sababu watakuwa wamevunja agano la Mungu wao kuja kuoa kwetu. Kwa hiyo tutawachukua kama kuku wenye mdondo. Wewe una agano, unaenda kumuoa hana agano, anayepigwa ni wewe. Yakobo alikuwa na agano, alikwenda kuoa bila agano, akapigwa miaka 14. Aliporudisha agano, agano likampa mali. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa siku anaondoka Yakobo na watoto na mke na mali. Labani anamfuata, anapiga kelele, amesema we Yakobo, umechukua wanangu, umechukua na mali, hey, mpaka na Mungu umeninyang'anya, naomba Mungu wangu basi. Maana walimpukutisha kweli kweli. Raheli anajua baba mshirikina, akakaa kwenye lipunda lake, akachukua vinyago vile, ndumba za kusomea zile, akazikalia. Alafu akamwambia baba, nina hali mbaya ya wanawake hapa. Mzee piga sachi, anatafuta kinyago, anatafuta Mungu, hamuoni popote. Kumbe mama akavikalia. Wanawake wana vitu kweli. Wewe unamuona kabeberea, kumbe kabeba na vinyago. Wanaambia kabisa hapa. Angalia mara mbili mbili mwanangu, usije ukaoa kinyago. Wakati Yakobo anakwenda Betheli, hapa alipokuwa amemimina mafuta kutoa zaka, Mungu akamwambia zaka haipokelewi. Kawaambie watu wa nyumbani mwako waondoe miungu migeni waliokuja nayo. Yakobo akaacha zaka, akarudi tena kusafisha familia. Akaambia kila aliye na miungu, aliye na nini, watu wakafungua pete, wenye vinyago wale wakatoa, ndipo akavivizika, alafu akaenda kutoa zaka. Unapotoa zaka, toa zaka ukiwa na uhakika kile unachokitolea. Usitoe zaka ya miungu. Kuna mwingine hapa akili yake ipo kwenye zaka. Nafundisha maisha yaliyomo ndani ya zaka. Ukikimbilia zaka ukasahau maisha, hautafanya. Utakimbia kutoa zaka bila kufuata principle. Umeliwa kingi mwanangu. Kuna watu wanatoa zaka na bado wamepigwa. Kwa nini? Kuna vitu hawajafanya. Zaka ilipotolewa kulikuwepo na tamko. Wakati Yakobo anatoa zaka, alikuwa anatoa zaka ya miria miria na wenye maraka maraka, wale aliowachukua kwenye mfumo wa Labani, anawatakasa kwa zakati. Kwa usikimbilie kutoa zaka kwa sababu umeambiwa zaka. No, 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 no. Nguvu itendayo kazi imo ndani mwako. Usipoitumia hakuna matokeo. Miaka 14 Yakobo haendi mbele, yupo anazungushwa tu pale. Swali, wewe umepoteza miaka mingapi? Tangu uolewe, tangu uoe, tangu uzaliwe, una nini? Bwana asifiwe sana. Kwa hapa tunaweza kujifunza kitu kwa utaratibu tu. Hakuna familia ambaye haijapita hapa. Wote tumepita hapa. Hawa wanasema mali zao, mali zao ziwe zetu. Wanazipataje? Kwenye kuoana. Tuwape binti zetu, tuwape binti zetu, tuchukue binti zao, mali zao zitakuwa zetu. Kwa eneo la kuoa ama kuolewa, it is very sensitive. Unaweza ukazaa watoto ambao hawana kitu kwa sababu mbegu iliyowazaa haina kitu. Sasa ukisha yajua haya, kama mali zako umenyang'anywa, chukua hatua. Unapotoa zaka, Malaki 3:10, Mungu anasema, Malaki 3:10, 11 anasema nitawanyang'anya waliokunyang'anya kwa ajili yenu, nitamkemea aliyewara. Sasa wengine hawaelewi kukemea maana yake ni nini. Tunapokemea mapepo tunayambia toka, achia, yanaachia. Tunakemea maana yake hata kunyang'anya mali ni kukemea, na kunyang'anya wewe uliyenimiliki, uliyeniteka, na kunyang'anya mali nachukua mimi. Malaki 3 mstari wa 10 na 11 anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu.
Wale ambao mmetambua nitamkemea alaye. Kwa unapotoa zaka inashuhudia mbele za Mungu. Inawezekana umenyang'anywa ustawi, umenyang'anywa heshima, umenyang'anywa huduma, umenyang'anywa maombi, umenyang'anywa mwelekeo. Ukujua umefia wapi. Mchungaji, mimi sina ndoa. Mimi siongelei ndoa. Baba yako na mama yako walipokuwa wanaoana walikuwa wanaungana kwenye kitu gani? Unaweza ukazaa watoto wabeba mizigo tu. Kasome Mwanzo 49, angalia wana wa Yakobo. Sio wote walikuwa blessed, wengine walikuwa wabeba mizigo. Mstari wa 14 Mwanzo 49, nafundisha. Isakari ni punda hodari, ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo. Akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi kuwa ni nzuri. Akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Biblia inasema Isakari mwana wa Yakobo huyu, yeye atainamisha bega lake lichukue mizigo, atakuwa mtumishi kwa kazi ngumu. Kweli ameokolewa, lakini kura yake mpaka afanye kazi ngumu. Kweli umeokoka, kweli unasali, kweli ni Mkristo umebatizwa, lakini maisha yako huwezi kutoboa mpaka umetoa jasho, kazi ngumu. Kuna watu ambao mmeandikiwa kazi ngumu. Usipojua cha kufanya mpaka unaingia kaburini, mabega yote yamevunjika kwa kubeba mizigo ya watu. Maana yake ndugu zako watalima, watu wako watafuga, wewe kazi yako ni kukinga mabega, kuwabebea mizigo. Kumbuka unabeba mizigo si ya kwako, mizigo ya ndugu zako. Kuna watu hapa mmetajirisha watu mliowafanyia kazi. Labani anamwambia Yakobo, nimetambua Mungu wako amenitajirisha kwa sababu yako. Kwa unapoomba mwanangu, omba ukiwa unajua kwa imani twafahamu. Lazima imani ikupe ufahamu. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 3 anasema kwa imani twafahamu. Unafahamu nini kwa imani? Kazi ya imani sio kuganda, unasubiri kuombewa. Imani inakupa ufahamu. Na hapa nimefundisha mambo ya ufahamu. Dada, kaka, baba, kwa imani twafahamu. Imani imebeba ufahamu. Kwa imani twafahamu kwamba kuna mifumo mingine imetuchezea sisi. Wana wa Isakari walipogundua kwamba wao ni watu wa kubeba mizigo, Biblia inasema wakaenda Kanaani wakatumia akili. Unaweza ukayageuza maisha yako kwa imani, ukifahamu imani inakupeleka wapi. Mahali pa kuwanyang'anya, wanyang'anye. Unafanya maombi ya kunyang'anya. Lakini wewe imani inakwambia nyang'anya, wewe unasema namwachia Bwana. Useless. Bwana anasema teta nao wanaokuteta, pigana nao wanaopigana nawe, uwarudishe nyuma, uwafadhaishe, uwarudishe nyuma. Wewe unasema kaeni hapo, Mungu atanitetea. Mungu hajawahi kutetea aliyelala. Walimbeba Yesu kwenye boti na wakataka kuzama na Yesu akiwemo. Unaweza ukawa unasali kanisa fulani, wengine wanaenda, wewe unakula vumbi kwa sababu Yesu wako amelala. Muamshe leo. Kuna Wakristo ambao hawachukui ufahamu wa kiimani. Kwa somo hili mimi najua jinsi ya kuombea ndoa yangu. Kwa somo hili najua mahali yangu nilipoipeleka kumuoa mke wangu sikutoa hela ya zaka, kwa hiyo nilipigwa tu vile vile. Namwambia Baba, zama za ujinga zimepita. Sasa kwa imani nimeelewa mali yangu iko kwa Labani. Leo na wanyang'anya, na wanyang'anya mali zangu, na wanyang'anya fedha yangu, na wanyang'anya uchumi wangu, na wanyang'anya afya yangu. Walioniteka nyara na wateka nyara, na teta nao walioniteta, na pigana nao walionipigania. Walikula mali wakala uchumi wangu. Leo na wanyang'anya hiyo mali walioichukua kwa jina la Yesu, unawanyang'anya. Lakini wewe unakaa unatetemeka, mahali ilishalipwa. Biblia inasema usipomwambia shetani apite, hapiti. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana anasema angalia, nimekuweka wewe.
Wewe mama, we dada, kazi yako ya kwanza kung'oa. Huwezi kung'oa usipojua kimepandiwa wapi. Lakini watu wengi wanajizima, hawataki kuanza upya. Kama msingi wa ndoa ni mbovu, kitakachojengwa juu yake kitakuwa kibovu. Kazi ya imani ni kukusaidia kufanya matengenezo. Mathayo 15:13. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe. Kwa kuna mambo lazima uyang'oe ambayo yanakufanya wewe unatembea na kupe wakati unajua kupe ananyonya damu. Ukienda Mathayo sura 27 sura 28, wakamkamata Yesu wakamweka kaburini na juu yake wakaweka jiwe. Saa ya kufufuka Yesu hakusukuma jiwe, lilisukumwa na malaika. Kwa kama Mungu anatuma malaika kusukuma jiwe, na jioni ya leo ita malaika wasukume jiwe lililokandamiza ndoa yako, maisha yako, utumishi wako, umewekewa jiwe, ita malaika wa Bwana wasukume. Usome Biblia. Wala kina mama wakati wanakwenda kaburini wanaulizana, nani atatusaidia kusukuma jiwe? Malaika wakatumwa kwenda kusukuma jiwe tu. Bwana, jioni ya leo Bwana asukume jiwe ambalo uliwekwa kwenye uzao wako. Likiondoka utaiona baraka, likiondoka utamuona Yesu, likiondoka utaiona neema juu ya neema. Kasome Yohana 11 mstari wa kwanza hadi wa 45. Lazaro. Yohana 11 mstari wa kwanza hadi 45. Lazaro. Lazaro alipokufa, Lazaro akazikwa. Lazaro juu ya kaburi liliwekwa jiwe. Saa ya kufufuliwa, Yesu akusukuma jiwe. Aliwaambia wale waliofiwa, liondoeni. Pona wewe unaelewa jiwe, jiwe unalo kwenye familia, unalo kwenye ndoa yako, unalo kwenye uzao wako, unalo huko ulikooa. Leo lisukume kwa jina la Yesu. Hujashtuka mpaka leo. Jiwe maana yake ni nini? Zuio linalokuzuia usiendelee mbele. Unaliona liko pale. Wale waliokunyang'anya walikunyang'anya kimiungu. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mbona uangushi ngome wewe? Kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 6, andika. Kilichoharibika kinaweza kufinyangwa upya. Bwana anamwambia Yeremia, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi. Alipokwenda kwenye nyumba ya mfinyanzi, akakuta mfinyanzi anafinyanga chombo cha magurudumu. Kilipoharibika, yule mfinyanzi kutupa udongo. Kwa leo hii hatuvunji ndoa, ila tunatengeneza mfumo mpya ndani ya ndoa. Ukisoma Ezra sura ya 9 na sura ya 10, anasema mbegu takatifu imechanganyikana mbegu isiyo takatifu, imezaliwa watoto chotara. Ezra 9 na sura ya 10. Wakaja wana wa Israeli ambao wameoa wanawake wa Kishidodi, wanawake wa Kimisri, wanawake wa Kifilisti, wanawake wa Kihivi, wanawake wa Girgashi, wanawake wa Kiyebusi, na wamezaa nao watoto miaka 70 ya uhamisho. Kwa Ezra anamwambia lazima tufanye utakaso, tufanye matengenezo. Nyinyi mmechanganya mbegu takatifu na isiyo takatifu. Ukienda Ezra sura ya 10 anasema wakati unatoa zaka nikaona na wanaume ambao wameoa wanawake wageni na wenyewe wapo. Kwa Mkristo ukikataa kufanya matengenezo, hujui maana ya msalaba. Damu ya Yesu ilipo msalabani inakupa mamlaka ya kuondoa la kwanza ili usimamishe la pili. Kwa Biblia inasema aondoa la kwanza, asimamisha la pili. Kwa agano la kwanza usipoliondoa litakutesa. Uliwapa mbuzi, uliwapa kondoo, uliwapa mahari, uliwapa fedha, ulichukua mfumo kule. Hatuoni Yakobo anamwacha Lea wala Raheli. Aliwaambia jitakaseni, ondoeni visivyofaa.
Unapotoa zaka inakupa uhalali wa kuhukumu miungu ya Labani. Yakobo alipoenda kutoa zaka ndipo akapata uhalali wa kuondoa vinyago, kuondoa mizimu, kuondoa kichaa, kuondoa kifafa, kuondoa magonjwa ya kuzaliwa, akayatoa pale. Isaya sura ya 3 mstari wa 7 anasema, Isaya 3:7, mimi Mungu sitakuwa mponyaji wa watu hawa, kwa sababu nyumbani mwangu hakuna chakula wala mavazi. Chakula ni nini? Chakula ni zaka. Malaki 3:10. Unaweza ukawa na maradhi ya kurithi, asthma, pressure, si takataka gani unazo moyo, unazo, ulizinunua huko ulikooa, ulikoolewa. Njia mojawapo ya kuziondoa kwenye familia, wakati unatoa zaka unadai uponyaji wa ndoa yako na uzao wako. Unasimamia andiko gani? Isaya 3:7. Bwana anasema sitakuwa mponya. Sasa Mungu anakuwa mponyaji kwa sababu umempelekea chakula, umempelekea zaka. Kwa imani twafahamu. Mtu mmoja alilima shamba, akapanda mbegu njema. Watu wa mji wakamwangalia, wakamsubiri aliporara, wakaenda wakapanda magugu. Kasoma Mathayo 13 pale. Wakaenda wakapanda magugu kwenye shamba la ngano. Biblia inasema saa ya kuota ile ngano ikaota na magugu yakaota sawa sana ngano. Watu wa mji wakamfuata, akamwambia, mzee, ulipanda mbegu njema, sasa magugu yametoka wapi? Akamwambia, adui yangu ndiye aliyefanya hivi. Kwa kuna mapando mengine yamo ndani ya mafamilia yameletwa na adui, leo yaondoe kwa jina la Yesu, utapokea uzima. Hili ni pando, presha ni pando, presha ni pando, presha ni pando, kifafa ni pando, umaskini ni pando. Kila kibaya ambacho adui amekileta unakibatilisha, ondoa mapando. Lakini usipoyaondoa, jiandae kukaa na magugu kwenye maisha yako. Sasa mtu asipoenda kujichunguza akaangalia ni pando gani ambalo amepandikiziwa, atabaki na shida. Mungu ananikumbusha Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 6. Chombo kilipoharibika, mfinyanza kutupa udongo, alifinyanza tena. Kwa lengo la andiko hilo, anza upya, finyanga tena, tengeneza upya, Mungu ataonekana kwako. Lakini ukisema nimeokoka, yote yameisha, mimi nakushukuru yameisha kweli. Sasa shida ya watu ambao wanategemea kuombewa, wengi hawajiulizi haya tunaojiuliza. Naumwa kichwa, sababu ya kuumwa kichwa. Naumwa tumbo, sababu ya kuumwa tumbo. Nina pressure, sababu ya pressure. Sina ustawi kwenye maisha yangu, sababu ya kutokuwa na ustawi. Kama tusipong'oa mti kuanzia kwenye mzizi, utachipuka kesho. Kuna vitu vingine uhitaji kuhangaika. Wewe ni nani kwa kuzaliwa? Dada, ulizaliwa uwe nani? Kaka, ulizaliwa uwe nani? Baba, ulizaliwa uwe nani? Kwenye ukoo, kwenye kabila, kwenye familia yenu umezaliwa uwe nani? Isakari alizaliwa awe mbeba mizigo. Mwanzo 49:14, 15. Kuna watu mmezaliwa nyinyi ndio lango la familia, wewe ndio mkoba. Ndugu zako wafanikiwe, wewe ukae kijijini pale kwenye nyumba pale, makaa kwenye kiti. Wewe umezaliwa ili uwe daraja, wengine wakukanyage waende mbele. Unashangaa uliozaliwa nao wako mbali, wewe uko pale pale unapiga miruzi tu. Wewe ni nani kwa kuzaliwa? Jitambue. Unaposimama kubatilisha, ujue unabatilisha nini. Isaya 28:18 anasema agano mlioagana na mauti litabatilika. Uliagana nini na mauti? Tumeingizwa kwenye mifumo ya ukoo bila kujua, au wengine kwa kujua. Wewe ni nani kwa kuzaliwa mara ya pili? Ulipookoka umeokoka uwe nani? Yakobo alibeba agano, hakutumia agano wakati anaoa, akaolewa. Miaka 14 anapigishwa mzigo ukweni. Aliposhtuka maandamano yakaanza. Unaenda wapi? Kwetu.
Aliposhtuka Yakobo, maandamano yakaanza. Baba mkwe, mama mkwe, mashemeji wote wakamfukuza Yakobo. Mnamfukuzaje mtu anaenda kwao? Kaondoka na hela, kaondoka na mfumo, kaondoka na baraka. Walikuwa sio kwamba ni upendo ule, wanajua tumeshapigwa. Dogo kaondoka na hela, kaondoka na mfumo. Kuna mahali lazima uondoke, sibaki pale pale. Bwana akitaka kuinua lazima akuandalie mahali papya pa kwenda. Lazima uinue mtazamo wako, lazima uinue maono yako, lazima upige hatua ya kwenda mbele. Mwambie Mungu naenda. Akaomba kuondoka. Maana yake nini? Yakobo asingefanikiwa kama angeendelea kukaa Padarani. Nchi ya Padarani haikuwa na mali ya kurithi watoto wake. Mali ya kurithi ilikuwa nchi ya Kanaani. Anaondoka alikokwenda kufanyia biashara, anarudi kuwekeza alipoambiwa kuna urithi wake. Kwa sio kila mkoa ni mkoa wako, sio kila wilaya ni wilaya yako, sio kila mji ni mji wako. Muulize Mungu, mji wangu ambako mimi na wanangu tutaishi ni wapi? Wekeza hapo. Ndio maana wana wa Israeli walipofika Kanaani, kila mtu alipewa urithi. Wewe kajenge huku, wewe kajenge huku, wewe kajenge kule, wewe kajenge kule, walipewa urithi. Unaweza ukalazimisha ukae Dar es Salaam, kumbe wewe sio wa Dar es Salaam, ni wa Kagera. Unaweza kulazimisha kukaa Kagera, kumbe wewe sio wa Kagera, ulizaliwa tu, lakini mali yako iko Dar. Kuna watu wafanya biashara, mlipohamisha biashara toka mkoa fulani ukaenda mkoa fulani ukafilisika. Sio kila eneo ni eneo lako la biashara. Mungu kuna eneo amekuweka. Sio kila eneo ni eneo lako la kanisa. Niwahi kuona mtu mmoja alikuwa na kanisa mji fulani mkubwa kubwa tu, akatamani kutoka mkoani kuja Dar es Salaam, akaliacha kanisa lile akaja Dar. Mwanangu, alipofika Dar, Dar ikamfanya Dar, hajawahi kuwa na washirika hata 10 zaidi ya yeye na mke wake mpaka anakufa. Mungu ni Mungu wa taratibu. Narudia, Mungu ni Mungu wa taratibu. Niliwahi kuona mwingine akaacha kanisa akaenda Marekani, yuko anabeba boksi kule Marekani. Bwana amekuandalia wewe urithi wako huko na wapi? Wana wa Israeli walienda Misri kuchukua mali wazilete Kanaani. Ndio maana Yakobo anawaambia hata nikifa msinizike hapa, mifupa yangu irudisheni kwetu. Yusuf akawaambia hata mimi nikifa munipeleke Hebron. Kwa siku wana wa Israeli wanatoka Kanaani, waliondoka na mifupa ya Yusufu, wakaenda Hebron kumzika upya kwao, kwa sababu pale ndipo penye urithi wao. Kuna watu wako Dar es Salaam hapa wanazurura, hajui mahali pa kuingilia, mwisho anazalilika. Alikotoka ndipo kulikuwepo na mambo yake mazuri, alikuwa anaendelea, yeye akakimbilia Dar, kumbe kafuata umeme tu hapa. Unaweza ukaja Dar es Salaam hapa sana sana utajua Kiswahili kilichonyooka tu. Wenzako wanapata, wewe upati, kwa sababu sio nchi yako, sio eneo lako. Kwa haya mambo ya uwekezaji yanataka sana Mungu anakuambia uwekeze wapi. Lakini leo ukiona mtu anauza mkaa, naona weka mkaa. Ukiona mtu anauza si vitumbua, naona anauza vitumbua. Ukiona mtu ana duka la nini, naona weka duka. Ukiona mtu ameweka nini, naona weka. Ndugu yangu, umeambiwa ufanye hayo. Wenzako wanapata, wewe unapata hasara. Niwahi kwenda Kariakoo zamani kidogo, mwaka 94. Nikamkuta rafiki yangu mmoja nimesoma naye sekondari. Ana kibanda kidogo kama hiki, kama hii madhabahu. Anauza pipi na mifuko ya Marlboro kipindi hicho. Nikafika pale tukasalimiana. Kamuuliza swali, kaka unapata hapa? Akamwambia mwanangu acha, na maduka mawili Gongo la Mboto makubwa. Ili lango kaka, ili lango napatia hapa. Kariakoo anauza mifuko, Gongo la Mboto ana maduka mawili. Sasa na mimi kama ningesingekuwa na akili, na mimi ningeleta kibanda cha mifuko. Ili niwe na maduka Gongo la Mboto. Kwa mimi nikamuelewa, akanipa pipi mbili za kifua, alikuwa anauza na pipi pale. Nikaramba pipi zangu, kaendelea na maisha yangu. Yeye kapelekwa kwenye lango, mimi sio lango langu. Yeye anapata, nami kuna lango langu. Akinikuta ataniuliza unapata? Nikamwambia napata huko huko.
Sio kila mchungaji ni mchungaji, sio kila mwinjilisti ni mwinjilisti, sio kila mwalimu ni mwalimu. Kuna wengine wamejichomeka kwa sababu waliona watu wamevaa suti kama mie. Iga ufe. Ndio hao wanaouza maji, ndio hao wanauza vitambaa, ndio hao wanauza chumvi, ndio hao wanauza picha za upako, ndio wanaotuibia. Wamekuja kuiba. Kwa hiyo anajua akiombea bure bila kuuza udongo, akiombea bure bila kuuza maji, sadaka si hakuna. Kwani mnatoaga sadaka nyinyi? Lakini nikitaka nipate 5,000 yako hapa, nageuza ajenda. Jumapili hii kuna ibada ya kukanyaga mafuta. Unakuja na 5,000 unakanyaga fuel. Hata nikiweka diesel utakanyaga, si nimeiombea. Unaweka 5,000 unakanyaga, kuna upako wa 50,000, kuna upako wa elfu ngapi, kuna upako wa 500,000, kuna upako wa kifarume, unakanyaga, unaendelea kuwa hoili. Huwezi ukakanyaga mafuta bila kujua mafuta ni nini. Kwanza elewa mafuta. Biblia inaposema mafuta maana yake ni anointing ambayo inatembea kwenye miguu ya mtu. Sio mafuta haya ya uto. Kwa miguu ikipakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, unaenda Roho Mtakatifu anakotaka. Kuna watu mmepakwa mafuta mkawafuta mpaka leo, na leo mmekuja huku. Karibuni. Lakini kesho nitakapokuwa naomba, mimi sitakupaka mafuta ya chupa, naweka mafuta ya Roho Mtakatifu. Hujawahi kwenda, utaenda. Hujawahi kufuga, utafuga. Hujawahi kumiliki, utamiliki marango ya adui zako, kwa sababu anointing itakuwa kwenye miguu yako. Lakini kuna watu mna miguu isiyokuwa na mafuta, mmefanywa watumwa. Bwana anasema kila utakapokanyaga watakuwa pako. Wewe ukikanyaga ndio unamilikiwa. Amekuja mwenyewe, amekuja mwenyewe, amekuja mwenyewe. Sasa nakwambia hata kama ulienda mwenyewe, kesho wanaliwa kwa jina la Yesu. Hata kama ulienda mwenyewe, Bwana mtetezi wa haki, kesho hiyo miguu yako ataiwekea mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu. Utakapokanyaga vinakanyagika, utakapopita wanapitika. Mungu atakufanyia njia mahali ambapo hapana njia. Maana yake mafuta. Unamuona yule mwanamke alikwenda kugusa pindo la chini, ndipo nguvu itendayo kazi iliyokuwa inaponya siku ile ilikuwa kwenye miguu ya Yesu. Haikuwa kichwani, haikuwa mgongoni. Mama akaona nguvu ilipo, akagusa kwenye nguvu. Kuna mambo yalikwama, hautakwama tena. Ulikwama, hautakwama tena. Mwinulie Bwana mikono. Inua mikono yako. Sema, "Ee Bwana Yesu, katika uwezo wa jina lako na kwa damu yako Yesu Kristo, leo ninabatilisha kila agano, kila agano, kila agano, kila agano la ukoo, la ukoo, la kabila, la familia walikoniingiza katika ulimwengu wa roho. Leo hii navua kila aibu ya kiganga, aibu ya magonjwa na kila hila walionitegea, waliotutegea kwenye familia zetu, toka kwenye asili zetu za kuzaliwa. Leo nayavua magonjwa yao, mitego yao, hila zao. Bwana Yesu, leo uniinue, leo uniinue. Walioninyang'anya afya yangu leo na wanyang'anya. Walioninyang'anya utajiri wangu leo na wanyang'anya. Walioninyang'anya ustawi wangu leo na wanyang'anya. Walioninyang'anya uhai wangu leo na wanyang'anya. Maisha yangu na wanyang'anya. Sasa anza kunyang'anya walichonyang'anywa kwa damu yako. Raba karabaraba raba takasaka rabaka raba sakaraba karaba ramba takasaka raba. Anza kuwanyang'anya. Kamata marango, rango la ukoo, kamata rango, rango la familia. We baba, we mama, Heshima yako, wanyang'anye heshima yako. Raka sairaba, raba sairaba, lango wa kiganga, lango wa kipepo, lango wa kijini, walituteka nyara, leo tunawateka nyara. Ita damu ya Yesu, kilichokufunga kinaondoka sasa, kinaondoka sasa, kinaondoka sasa. Fungo lao linakatwa sasa, agano la mauti linabatilika, agano la mateso linabatilika. Leo napiga walikokamatwa, walipokamatwa kwenye malango yao, kwenye malango yao. Raka sairaba, raka sairaba, hilo lango lao linaharibiwa leo, hilo lango lao linapigwa leo. Raka sairaba, walishikiliwa, pambana leo, waambie leo, waachie sasa. Piga lango, lango la kuzimu likuachie leo. Orabasaira, orabasaira, inua mikono, omba kwa imani. Wakurao wanaliwa kwa jina la Yesu. Walichonyang'anywa watoto wako, heshima yako, watoto wako na waita leo, walikunyang'anya watoto wa kiume na wa kike, leo na wanyang'anya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raba kairaba, raba kairaba, pando la kichawi linaondoka, pando la kiganga linaondoka. Pambana leo, wakulao wanaliwa. Yesu ni jina, ita Yesu kwenye maisha yako. Hiyo miguu yako walipaka mafuta ya kiganga, walipaka mafuta ya kichawi, walipaka mafuta ya magonjwa, walipaka mafuta ya kifo, walipaka mafuta ya maiti. Kwa damu ya Yesu kila teso linaondoka. Pambana. Raka sairaba, oraka shaka raka mako yaka sairaba, oraba koraba, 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 oraba koraba. Inua mikono yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila pando, kila pando lililopandikizwa ndani mwako linaondoka. Pando la kichawi linaondoka, pando la kiganga linaondoka, pando la kijini linaondoka. Wakurao wanaliwa, wanaliwa. Toka pepo, toka chini uliyekaa kwenye mwili huo, na weka moto, weka moto, ita moto mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Aliyelala karara, we omba. Raka sairaba, raka sairaba, raka sairaba. Kila pando linaondoka, linaondoka, linaondoka. Pando la uchawi linaondoka, pando la uganga linaondoka, pando la mizimu linaondoka. Wa mzimu wao, uganga wao unaondoka. Kila nguvu inayokutesa miguu yako waliwekea mafuta ya wafu ili usiende popote. Leo napiga hilo lango, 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 lango la uganga, lango la mizimu. Piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa kwa jina la Yesu. Rabakota, rabakoraba, rabakoraba. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Walikofungwa wanyang'anye sasa, nyang'anya heshima yako. Orabasaraba, orabasaraba. Kwa damu ya Yesu kila pando lao linaondoka. Kataa magonjwa yao, tupa magonjwa yao, tupa mizimu yao. Rabakota, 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 rabakota. Onda rabakaira, onda rabakaira, orabakairaba. Napiga nyoka, nyoka wa bibi yako, nyoka wa shangazi, nyoka wa mchomba alikaa kwako. Robo saba, robo saba, robo saba, robo saba, robo saba, robo saba. Wakurao wanaliwa, wakurao wanaliwa, wakurao. Piga wanyang'anye ndoa yako, ndoa yako, maisha yako yalizikwa. Leo napiga hilo lango lao, hilo lango lao. Sogeni mbele, hilo lango lao, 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 hilo lango lao. Kwa jina la Yesu, kila teso lao linaondoka, kila teso linaondoka. Wanyang'anye ulivyofundishwa ndivyo uombe, kilala wafa kwa jina la Yesu. Lango lao linapigwa, lango la mizimu, lango la uchawi, lango la uganga, walisharaba roko saba, toka ndani kwa jina la Yesu. Kila pando la kuzimu linaondoka, yanaondoka, toka ndani kwa jina la Yesu. Funguka leo, kila teso la familia, uganga uliotupwa kwenye uzao wako, kwenye uzao wako, kwenye uzao wako, watoto wako waachiliwe leo kwa jina la Yesu. Leo natoka, Leo natoka, leo natoka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, ima nguvu, ima nguvu, ima nguvu, ima nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu kwa jina la Yesu. Kila shida iliyowekwa kwako, iliyowekwa kwako leo naita lango lao kwa imani. Piga sasa ulikouzwa, sema na madhabahu zao walikufunga, orabaserabo, kila uchawi wao leo naondoka kwa damu ya Yesu. Walizika maisha yako, toka ulichonyang'anywa, wateke nyara waliokuteka nyara kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pando la kuzimu linaondoka, kila pando la uchawi linaondoka, kila pando la magonjwa linaondoka. Toka mizimu maisha yako waliazika, pambana. Yakobo akapiga miungu ya Labani ikuachie leo, miungu ya ukoo ikuachie leo, miungu yao, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando la kipepo, kila pando la kijini linaondoka kwa jina la Yesu. Pando lao, pando lao, pando lao, uzao wako wauachilie, maisha yako wayaachilie kwa jina la Yesu. Kila aibu yako inaondoka. Hiyo miguu walizika leo nafungua hiyo miguu yako, hiyo miguu yako, hiyo miguu yako, hiyo miguu yako, hiyo aibu yako inaondoka leo kwa jina la Yesu. Kila aibu wali toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo aibu walioweka kwako inaondoka. Aibu ya kichawi inaondoka, aibu ya kiganga inaondoka. Tupa nje hiyo mizimu, tupa nje hilo jini, tupa nje uchawi wao, tupa nje uganga wao, tupa nje aibu yao, tupa kwa moto. Oh rabasaka, oh rabasaka, mwambie Bwana Yesu, sogea madhabahuni, shika hiyo madhabahu. Oh rabasaka, omboleza na kulia, dai haki yako, dai haki yako. Oh rabasaba, oh rabasaba, omba mtu wa Mungu, niite nami nitakuitikia. Akamwambia, nikupe mshahara gani? Taja mshahara wako, taja mshahara wako, taja malipo yako, taja, taja. Yakobo akataja mshahara. Taja haki yako mama, taja haki yako dada. Akaulizwa, nikupe mshahara gani? Nikupe mshahara gani? Taja mshahara wako, taja mshahara wako. Oraba sababa, ondaraba sababa, rambataka sakaraba. Yako majibu Bwana, unaachilia madhabahuni, malaika wa Bwana wanashuka. Tumedhulumiwa Bwana, tumepigwa Bwana, tumenyanyaswa Bwana, leo tuko kwako kwa damu yako Yesu. Tunahitaji uzima, tunahitaji afya, tunahitaji uchumi, tunahitaji ndoa, tunahitaji watoto. Watoto wetu waliwazuilia kwenye malango yao. E madhabahu, e madhabahu, e madhabahu, e madhabahu, tunakataa madhabahu za ukoo na familia zilizotufunga. Mwambie Baba, orabasakaba, iko madhabahu iliyokamata utajiri wako, madhabahu iliyokamata watoto wako. Yakobo akaulizwa, wataka nikufanyie nini? Wataka nikupe nini? Kwenye malango ya giza waponye leo. Raba sairabo, raba sairabo, baba raba kaira, honda raba sairabo, rakatakaramaira, raba sakarabaira, o raba sinda, ramba takaramaira, o raba sairabo, rakataka sairabo, inda raba sika. Mfalme, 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 tulia kimya mbele za Bwana. Naomba utulie mbele za Bwana. Baba, miaka 14 Yakobo alitumikishwa. Yuko mtu alinyang'anywa. Ulinyang'anywa maisha, huna maisha. Ulinyang'anywa maisha, huna maisha. We pepo uliyekaa kwenye maisha ya mtu huyu, ulisema huyu tunamiliki.
Hamtamilikiwa na marango ya kuzimu. Mungu wa uweza, nimeomba juu ya watu hawa, nimeweka na mikono. Naomba neema yako Mungu iwe juu yao, katika jina la Yesu, kwa damu yako Yesu Kristo, damu ya Yesu inayonena mema, ikanene mema jioni ya leo. Inua mikono yako sasa. Baba, damu yako Yesu Kristo, damu yako inayonena mema, damu yako ishuke juu ya watu hawa, unene mema tunapoachilia sadaka, unene mema tunapoachilia zaka, unene mema tunapoachilia watoto. Kwa damu yako Yesu, najua unaweza kuwasaidia hawa na ukatenda mema. Sadaka hii inapokelewa, nami najua yuko mtu uliyesema naye kwa kiwango chake ili atoke huko, katika jina la Yesu. Ninasisitizwa sana ndani ya moyo wangu, wako watu ambao mulilipiwa mahali huko hamkutolewa zaka, na kuna wengine mmeolewa hamkutolewa zaka. Nachosisitizwa ndani mwangu ni kwambie mwenye imani, weka msingi mpya, usiendelee kujenga kwenye msingi mbovu, utakwama. Shida mlizo nazo watu wa Mungu, hamtaki kufanya matengenezo. Na jioni ya leo fanya matengenezo na Mungu atakutengeneza. Amina.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.